Wakati huo Chrisant pia hajaajiriwa ITV.
Aha. Okay.
Chrisant alikuja kuajiriwa baadaye.
Aha.
Yani alikuja kuajiriwa kwa sababu ya shots zake na nini na nini, wa ITV ndo akamchukua, lakini walimchukua wakati yupo tayari na Kaole.
Mm. Mm.
Lakini wakati anakuja kuturekodi sisi bado hajaajiriwa ITV.
Mhm. Kwa bado yuko na ninyi na kikundi kingine kule.
Yeye na kikundi kingine. Kwa hiyo anakuja kwa rekodi na kule ilikuwa wanaitwa hawakuitwa Kaole, walikuwa wanajiita Video Cube.
Mm. Video Cube.
Yes, mwanzoni. Kaole ilikuja baadaye.
Mm.
Kwa hiyo baadaye sasa akakutana na mtu mmoja na yeye ni marehemu wa ITV anaitwa Udoba.
Mm.
Na kitu fulani Udoba.
Mm.
Alipokutana naye akamwambia kuna nafasi, kuna kipindi pale tunamalizana nao, kama vipi undeni group hapa faster faster.
Mm. Mm.
Yule Chrisant akanipigia kwa sababu aliona zile krimu za huku.
Mm.
Tuna timu, akamchukua huku kwetu tulikuwa tuna Mama Ambiliki, akamchukua, tulikuwa na Mzee Kipara, akamchukua, sisi tulikuwa tuna nani, akamwachukua kule, tukawa nao.
Mm. Mm. Pamoja na wewe.
Mimi niligoma kwa sababu nilikuwa nahofia huyu mzee aliyenitoa atanifikiriaje.
Mm. Okay.
Lakini walinishawishi kwa sababu walitengeneza hiyo story Hujafa Hujaumbika, na wakaniambia hii story kila tukiangalia kijana anatakiwa kuwepo hapa, tunakuona ni wewe, tunaomba tafadhali uweze kuja kushiriki.
Mhm. Ni wewe. Mm.
Mimi naogopa kumwambia teacher. Kwa hiyo nikawa nimewaahidi kule, lakini huku naogopa.
Mhm.
Teacher naye akawa amenibana baada ya timu yake ile kuchukuliwa kule, akaniambia ngoja leo tuangalie wamefanya nini.
Mm. Mhm. Mm.
Yani ile mchezo siku ya kwanza unaruka episode ya kwanza, tuangalie wamefanya nini, sisi tutafanya mambo makubwa kuliko wao, tuachane.
Mm. Mhm. Mm.
Mimi sasa kimoyoni huko sasa, Mungu wangu, na kila episode ikiruka tutakuwa tunaangalia.
Aha.
Mimi wakati huo sasa ananiambia hivyo, kesho yake au ananipigia, tunakuomba tu rekodi hicho kipande, unatoka airport.
Eh.
Ndio kipande changu cha kwanza kwamba ninatoka airport, gari imeharibika, natakiwa kwenda kuwahi kwenda kumuoa kisa ambaye ameachwa na nani?
Mm.
Na Mashaka, kwa sababu ya ulemavu.
Na mumewe. Mm.
Kwa sababu Mashaka alikuwa anaishi nje, kuja kuonyeshwa mwanamke anataka kumuoa ni mlemavu.
Mm. Mm. Mm.
Ili sasa tusimuumize yule mlemavu, apatikane mtu ambaye anakuja kumuoa yule binti.
Mhm.
Kwa mtu wenyewe sasa ni mimi ambaye nimetengenezwa ni mtu mwenye uwezo.
Mm.
Nikarekodi sasa. Baada ya kurekodi ile episode ya kwanza inaruka simo. Tukaangalia na teacher pale marehemu maskini, tukaangalia mpaka mwisho. Hawa hatuwezi hawa. Episode ya pili mimi nimo. Na wiki inayofuata natakiwa tuje tuangalie pamoja. Na teacher namuogopa, namuheshimu.
Na haukumwambia kama umeenda kurekodi kipande airport? Ehe.
Yaani yule mzee nasikia siku ambayo nimeruka ile episode ya pili, sikutazama naye, alichanganyikiwa.
Haukutazama naye? Ehe.
Alichanganyikiwa mpaka pressure ilimpanda yule mzee, familia yake inaniambia. Sasa yule mzee kwa hasira sasa, yani huyu amemchukua na Cheni, wamtafute sasa mbadala wa Cheni.
Mm.
Ndio sababu ya kutafutwa mtu anaitwa Chekbudi. Sio, unanielewa?
Okay.
Aingie Splendid, aingie mbadala wa Cheni. Tena alivyoingia Splendid pale akasema tutamuita Cheni. Sikuwa naitwa doctor, nilikuwa naitwa Cheni. Chekbudi ameingia pale akiwa na jina kabisa moja kwa sababu Cheni ni mweupe na Chekbudi ni mweupe, basi ataingia hapa na jina la Cheni tunampa Chekbudi kwa sababu jina la Cheni tumelikuzia hapa.
Mm. Na kwa sababu pia mchezo wenyewe CTN ulikuwa unaendelea.
Yes, tulikuwa tunaendelea na tulikuwa tunamaliza. CTN tulikuwa tushamaliza, yani tuna
Aha. Mlikuwa mmeshamaliza.
kwa hiyo Cheni Chekbudi.
Ehe.
Chekbudi nasikia huku baadaye wakasema hapana, mimi sitatumia jina hilo, akatafuta jina lake ndo akaendelea na jina la Chekbudi.
Mm. Checkerboard.